Shoga yangu vipi zinywele mbona ziko timtim na vifurushi uko nyuma mabegi unaenda wapi?
Shoga yangu, naomba nisaidie tu hifadhi kwanza kidogo, na matatizo yamenikuta.
Matatizo gani tena hayo? Maana wewe mke wa mtu, mimi yani sina looks ya kuhifadhi ndani kwangu. Haya mimi mume wako hapa akinijia juu juu, shida gani kwanza mpaka leo kusababisha ukatoka kwa mume wako?
Haiwezi kuwa hivyo, haiwezi kuwa hivyo shoga yangu, naomba nistiri kidogo tu, nistiri mwezio, naadhirika.
Haya sasa nitakubali kustiri. Haya una janga gani mpaka leo kusababisha mpaka utoke kwa mume wako unataka kuja kukaa kwangu?
Tuingie basi ndani.
Wewe mke wa mtu bwana, mimi siwezi nikakuingiza ndani bila kuniambia sababu ile kutoka kwa mume wako.
Mimi matatizo yani uko nishaharibu kila sehemu, hata sielewi, hata sielewi. Na kwa mume wangu nishaondoka.
Ndo faida ya kudanga hiyo. Nilikuwa nakwambia Mary, acha kudanga. Unajiona wewe ndio wewe mama. Ah, mabwana zako uliokuwa unaenda kuwadangia huko wamekosa kukupa hifadhi. Wale mabwana zako malori. Kwani usiende kule ukaona unaenda nao ruti? Leo Mbeya, kesho Shinyanga. Kwani usiende kule? Unataka mimi nikupe.
Nakuomba,
Aka. Ungekuwa na matatizo mengine Mary, mimi ningekuhifadhi, lakini ndani kwangu sihifadhi mdangaji. Kadange kule kule ulipokuwa unadanga. Wewe uko kusikia? Asisikie la mkuu huvunjika guu. Sasa walimwengu wameamua kukufundisha. Mimi mdogo wako nilikuwa nakufundisha shoga yako mkubwa, lakini hukutaka kunisikiza. Kwenda kadange kule kule kuwaendesha mabajaji.
nakuomba nisaidie tu hata leo tu.
Aka! Ndani kwangu mimi sihifadhi wadangaji. Upo shoga? Nenda tu. Tena haraka sana. Mimi nikikuhifadhi sitaonekana na mimi na wewe ndio letu moja. Nenda tu shoga yangu, hizo ndio faida za kudanga. Nenda kwa wale makondakta na ukapige debe. Utalala hata kwenye malori. Nenda tu shoga yangu.
Kweli leo unaamua kunikataa kweli?
Ah, lazima nikukatae shoga yangu, nenda tu. Kalale kwenye malori.
Mi ndugu yako unaniacha kweli mimi niadhirike?
Kwani yule bwana wako wa siku ile umemsahau? Aka, shoga yangu. Shoga yangu quiet. Bye. Kwa hilo salimia, nenda tu kwa wale mabwana zako, bye. Kwa hilo.
Tesha, Tesha.